Kujenga kwa mtandao wa kijasusi ndani ya China kumeendelea kuwa miongoni mwa changamoto ngumu zaidi kwa shirika la kijasusi la Marekani CIA. Juhudi zilizodumu kwa miongo kadhaa zilianguka ghafla mwaka 2010 baada ya Beijing kufanikiwa kuvunja mitandao ya wasaidizi wa Marekani ndani ya kipindi cha miaka 2 pekee. Tukio hilo liliacha Marekani ikikabiliana na pengo kubwa la taarifa za ndani kutoka taifa linalopanda kwa kasi kiuchumi na kijeshi duniani. China ikiwa na mfumo wa chama kimoja usio na upinzani wa wazi, teknolojia ya hali ya juu ya ufuatiliaji na mitandao ya mawasiliano iliyodhibitiwa na dola imefanya iwe karibu haiwezekani kwa mawakala wa kigeni kuendesha shughuli zao bila kugundulika. Hali hii imeliweka shirika la CIA katika nafasi ya hatari na kulazimisha mara nyingi kulipanga upya mikakati yake. Zaidi ya hapo, Marekani imekuwa ikikabiliwa na changamoto za majukumu mengi ya kimataifa kuanzia Mashariki ya Kati, Ulaya Mashariki hadi Afrika, hali inayosambaza rasilimali zake na kupunguza umakini katika maeneo ya Asia Mashariki. Matokeo yake, Marekani imepungua kwa kiasi kikubwa katika uwepo wake wa kijasusi ndani ya China, taifa linalotazamwa kama mpinzani wake mkuu wa kimkakati. Wataalamu wa usalama wa kimataifa wanaonya kuwa hali hii inaliweka taifa hilo katika hatari ya kupungukiwa na taarifa muhimu zinazohusu siasa za ndani za Beijing, maendeleo ya kiteknolojia ya kijeshi na ushawishi wa kiuchumi unaopanuka barani Asia na duniani kote. Hii ni ripoti ya Media Wire Express na mimi ni Hassan Magulumali.